Ujana ni nini? Mwalimu Nyerere anasema ujana ni siha njema na bongo kali. Ujana ni kuwa na tabia bulbul, tabia njema, ni jamala na insafu. Ujana ni kuwa na fikra mkururo, una mawazo ambayo yanakusaidia kuendesha hiyo hatua ya maisha yako. Kijana kama hana mawazo makubwa ni bure, kwa sababu katika ujana watu ndio wana mawazo makubwa. Ujana maana kwamba unakuwa na ari isiyokuwa na mipaka, wanasema kwa kimombo boundless enthusiasm. Kitu gani kinakufanya haulali usiku? Au kitu gani kinakufanya uamke asubuhi na mapema? Je, unayo conviction ambayo uko tayari uende jela, au uko tayari usilale labda siku kadhaa mpaka umetimiza hilo jambo? Una ari isiyokuwa na mipaka, kwa sababu sasa ujana wako umepambwa na nguvu, ujana wako umepambwa na muda. Unatumiaje nguvu ulizokuwa nazo na muda uliokuwa nao kujiandaa kuwa raia mzuri? Sio kukamata dola, kwa sababu ukifikiri mawazo hayo yatakufunga akili yako. We unataka uongozi au unataka ving'ora? Unataka uongozi au we unataka cheo? Kwa sababu kama ni uongozi, uongozi tayari uko ndani yako. Ukishakuwa unayo mawazo, umekuwa kipofu wewe. Ukishakuwa na mawazo kama hayo, hutofanya jambo jema, kwa sababu unasubiria jambo fulani. Lakini kuwa raia mzuri wewe Mtanzania, wewe raia wa Afrika, kuwa mtu mzuri. Soma, andika kwa faida yako mwenyewe na kwa wale wanaokuzunguka. Fungua mabiashara, ajiri watu. Ukiajiri watu, wewe ni mzalendo sana. Ndio maana mimi namuheshimu sana Reginald Mengi. Sijaona Mtanzania kama Reginald Mengi. Aliwakuta Watanzania maskini sana. Ule mimi namhesabu ni mzalendo. Akawapa Watanzania mamilioni, malaki, maelfu. Amewapa kazi moja kwa moja au sio moja kwa moja. Kama utaweza kufungua mabiashara, unaweza kufungua viwanda, unaweza ukafanya jambo hilo, wewe ni mzalendo kabisa na kazi yako imebarikiwa kabisa. Wewe endelea kama kijana, lazima uwe na ari isiyokuwa na mipaka. Katika maandiko Yohana anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu nyie. Neno la Mungu liko ndani yenu na mmemshinda shetani. Wewe umekwisha kumshinda mwovu. Mwovu wa nyakati zetu ni ulevi. Mwovu wa nyakati zetu, wa nyakati hizi ni mambo ya ulevi na yanayofanana na hayo. Mahusiano kabla ya muda wake ni mambo hatari, yatakulia nguvu zako na muda wako. Hautotimiza ndoto za kuwa injinia mzuri kwa sababu umezingwa na mambo mengi.